Asifiwe. Basi nikualike tena na kukaribisha siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine nzuri ambayo tunatembea na kichwa kinachosema jinasue katika vifungo vya madhabahu ya nguvu za giza au kwenye madhabahu ya giza. Na nikasema ya kwamba somo hili litakusaidia wewe, litawasaidia wale watu ambao unawaombea kama ndugu zako, mume, mke, au wale ambao unasikia mzigo wa kuombea. Lakini pia somo hili litakusaidia wewe pia kutoka kwenye matatizo na changamoto ambazo unazipitia kwa sababu ya vita vya madhabahu ya nguvu za giza. Na neno kuu ambalo tunalisimamia, ambalo tunalirudia mara kwa mara, ni katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai katika mlango wake wa kwanza mstari ule wa 13. Naye alitukomboa akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndio neno ambalo tunatembea nalo. Lakini nimeshazungumza madhabahu ya nguvu za giza ni nini, na nikajaribu kuzungumza dalili ya mtu ambaye amefungwa kwenye madhabahu ya nguvu za giza. Ninajaribu kurudia vitu vichache namna hii ili kwamba ikusaidie wewe ambaye ni mara ya kwanza kufungua redio, mara ya kwanza kufika kwenye viwanja hivi. Dalili nikasema ya kwamba kupoteza mwelekeo wa maisha. Mtu ambaye kwenye fahamu zake kama mtu aliyepigwa na bumbuazi, kosa mwelekeo wa maisha. Kwa lugha rahisi nikasema maamuzi yameshikiliwa. Mtu ambaye anataka kufanya biashara anajikuta amesimama, niende nisiende, nifanye nisifanye, niokoke nisiokoke, niende kanisani nisiende. Ni mtu ambaye maamuzi yake yameshikiliwa. Na nikasema kwa nini maamuzi? Maamuzi ya mtu yako kwenye nafsi, na madhabahu ya nguvu za giza inahangaika na nafsi. Na nikakwambia wakishakamata nafsi, wamekamata maamuzi yako, wamekamata utashi wako, wamekamata hisia zako, wamekamata kumbukumbu zako, wamekamata uhai wako. Sasa nikasema ya kwamba watu wengi unakuta wamekosa maamuzi, niokoke nisiokoke. Na jamii ya watu hao nikasema ni watu ambao wanasema ya kwamba kwa kweli mhubiri amesema kweli, kwa kweli leo mhubiri amesema mambo yangu kabisa kabisa, lakini kukata shauri na kufanya maamuzi yameshikiliwa. Na hiyo tukaangalia kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 5 mpaka ule wa 9, jinsi ambavyo madhabahu ya kichawi ambayo inatumikiwa na mtu anaitwa Elima alivyokuwa anahangaika na yule kiongozi mjini alipotaka kumshikilia kwamba siamini injili inayohubiriwa na kina Paulo. Na sikiliza, Paulo wakati anahubiri, Elima alikuwa anamtia liwali moyo wa kuiacha imani, alikuwa anamshawishi kwa namna ya kushikilia maamuzi yake. Na ukiangalia yule liwali aliitwa na liwali aliyocha kina Paulo, lakini Elima anahangaika na maamuzi. Nikakuonyesha kwenye Wafalme 15, 18 mstari wa 21 mpaka wa 39 kwa habari ya wana wa Israeli, maamuzi yao yalivyoshikiliwa kwenye madhabahu ya Mabaali, kipindi mfalme akiwa Ahabu, malkia akiwa Yezebeli, wakati ambapo amepandisha ibada za Mabaali katika taifa la Israeli. Kwa hiyo nafsi za watu zilifungwa kwenye ile madhabahu, maamuzi ya watu yakashikiliwa. Dalili namba 2 nikakwambia dalili namba 2 ni mtu ambaye anaota ndoto za kula nyama, kula vitu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto. Na nikasema kula na watu waliokufa, kuota ndoto za kwenye makorongo na ndoto zinazofanana na matisho ya namna hiyo ni dalili ambayo nafsi yako imefungwa kwenye hiyo madhabahu. Lakini pia nikazungumza ya kwamba unawezaje kujua hayo? Ayubu anazungumza katika mlango wake wa 7 mstari wa 14 mwa 15, ndipo unitishapo kwa njia ya ndoto, ndipo unitishapo kwa njia ya maono, na nafsi yangu inachagua kufa kuliko kuishi. Nini maana yake? Anapofanya vitu vya namna hiyo, maana yake nafsi ya mtu wa namna hiyo iko upande wa pili, imetekwa. Lakini kasema kuandamwa na magonjwa, shida za kuzimu. Hiyo unapata kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Mstari wa 3 unasema kamba za mauti zilinifunga, shida za kuzimu zilinipata, naliona uharibifu na taabu mimi. Lakini mstari wa 9 anasema nitaenda mimi katika nchi ya walio hai, Nitaenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Sasa swali la msingi nilikuwa najiuliza nikasema, mtu huyu mwanzoni alikuwa amekaa wapi? Kuna mahali ambapo alikuwa ameshikiliwa, na mahali penyewe ni katika nchi ya waliokufa. Maana yake nafsi ya huyo mtu ilikuwa makaburini na alikuwa anateseka. Mateso yenyewe, kamba za mauti zilimfunga, shida za kuzimu zilimpata. Akasema nitaenda mimi mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Na unakuta mwandishi wa Zaburi hiyo anazungumza kwa habari ya kumshukuru Bwana. Anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea, kwa maana amevifungua vifungo vyangu. Alikuwa wapi? Kuna mahali alikuwa ameshikiliwa. Mstari wa 9 anasema nitaenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Kuna mahali ambapo alikuwa ameshikiliwa. Wapendwa, kuna aina ya matatizo sio za kawaida. Kuna matatizo za kusukumiwa, kuna matatizo za kushikiliwa na hiyo madhabahu. Mungu na atusaidie. Huko ndiko tulikotoka. Bwana asifiwe. Amina, amina. Nikasogea mbele kidogo nikakuonyesha ya kwamba utendaji wao namna ambavyo ulipelekwaje. Nikasema unaweza kupelekwa mwenyewe, unaweza kujipeleka, unaweza kupelekwa na watu wengine. Huko tumeshatoka. Lakini nikazungumza pia kwa habari ya kwamba jinsi ambavyo wanatenda kazi kwa namna ya chakula, wanakukamata kwa namna ya chakula na wanakushikilia kwa namna ya chakula. Lakini jana nikazungumza kwa habari ya kwamba vile ambavyo wanaweza, hiyo madhabahu inaweza ikasimama kwenye eneo, ikasimama kwenye familia, na hiyo madhabahu jinsi ambavyo inaweza ikatenda kazi kwa namna ya kuwashughulikia watu, kwa namna ya kuwashikilia kwenye eneo la asili. Wanatafuta historia kwenu kwamba kwenu mlikuwa na watu wa namna gani. Kuna familia zingine asili. Kwanza tuzungumzie jumla ya makabila yote, karibu yote ya Afrika au makabila ya Tanzania. Wote tulikuwa washirikina, tulitokana hiyo madhabahu. Kwa hiyo wakitaka kukukamata wanatafuta asili ya kwenu. Kwenu kuna shida gani? Wanakukamata kulingana na shida mlizo nazo kwenu. Wengine ni walevi, wengine washirikina, huko ndiko wanakokukamata. Wengine wakorofi, wanakamata asili ya kwenu. Wengine ndoa za wanawake wengi, wengine unakuta kuzaa nyumbani, huko ndiko wanakokukamatia. Nikasema shetani hajui kutengeneza jambo jipya, kile kilichokuwepo ndicho anakukamata nacho. Nikatumia mistari mingi ya Biblia kukuonyesha tu angalau vile wanavyotumia asili ya kwenu, na nikajua watu wengi mmekamatwa kwenye asili, mmekamatwa na hiyo madhabahu kwenye eneo la asili. Twende kwenye eneo la utendaji wake wa kazi, ndio kitu nazungumza leo. Kwenye utendaji wao wa kazi, wanatendaje kazi hii madhabahu? Na kisikusumbue maswali yako kuanzia kesho naanza kujibu namna ya kutoka. Maana watu wengine mpaka kwenye simu wanajiuliza, mtumishi, umetuambia dalili zote ninazo, mbona hunielezi namna ya kutoka? Ninajaribu kueleza vitu hivi ili angalau ufike kuchukia hiyo madhabahu, yaani usikie kuchukia, ili tukianza kutoka usisikie kurudi tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Acha leo nikuonyeshe utendaji wao wa kazi. Utendaji wao, wanatendaje kazi? Sasa jana nimegusa tu kwenye eneo hilo la kwamba wanatumia asili, lakini wanapokuwa hiyo madhabahu inapokuwa kwenye eneo, sasa hiyo madhabahu huwa kwa tabia yake ina tabia ya kujifananisha na Mungu aliye hai. Kama ni suala la kutajirisha, na wao wanafanya ya kwamba na wao wanatajirisha. Na kama ni swala la uponyaji, na wao wanajifananisha kwamba hiyo madhabahu na yenyewe inaweza kuponya. Kama ni madhabahu, kama ni namna ya kuleta amani kwenye familia, na yenyewe kila kitu ambacho Mungu anafanya yenyewe inajifananisha. Hakuna kitu ambacho Mungu anafanya kuzimu asifananishe. Lakini sasa watu wengi wameshindwa kutofautisha. Ndio maana unakuta watu wengi wanasema, mtumishi, kwani sienda kwa waganga na sifanye nini, nisiende kwa waganga nikapata mali? Sikiliza, sawa wapendwa, tofautisheni kati ya baraka na mafanikio. Ni mambo mawili tofauti. Biblia yangu inasema hivi, baraka za Mungu hazichanganyiki na huzuni. Kwa hiyo Mungu anaweza kabariki, na wao wanaweza wakaleta mali, wakaleta magari, wanaweza wakaleta vitu, sawa, sijakataa. Na watu wanamema, watu Watu wa kanisani msibishane kwamba shetani kuleta magari analeta, msidanganye kwamba shetani analeta majumba analeta, msidanganye. Jamani, Bwana asifiwe. Anaweza kuleta, na nisikutie moyo katika anaweza kuleta, sijakosea. Jamani, Bwana asifiwe. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Shetani mwenyewe alimwambia Yesu, nisujudie, utajiri wote nitakwenda nitafanya, nitakupa. Ana uwezo. Jamani, Bwana asifiwe. Isipokuwa mafanikio yanayotoka kwake yana masharti magumu. Lazima mke wako au mtoto wako awe mtumwa wa hiyo mali. Ngoja nikueleze tu mambo machache yatakayokusaidia, na nyinyi mtafanya research kwenye maeneo yenu, mtafanya utafiti, alafu mtanisaidia kukubali au kukataa. Mali yoyote inayotoka kwa shetani, mke lazima awe mtumwa au watoto wawe mazezeta. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hakuna cha bure kwa shetani, vya bure viko kwa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Vya bure viko kwa Mungu aliye hai. Kwa shetani hakuna cha bure. Ukienda ukatafuta mali kwa shetani, wanajifananisha ndio, watakupa magari, watakupa mafanikio ndio, lakini lazima mwanamke atakuwa mtumwa wa hiyo mali. Angalieni watu ambao wameenda kuchukua mali kwa waganga. Angalia, mke ni mtumwa, alafu unashangaa mke mtumwa, sawa, hana uhuru, hafurahii ile mali ya mume wake. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, watoto wanakuwa mazezeta. Watu wengi ambao madhabahu yao, madhabahu iliyowapa mali ni madhabahu ya upande wa pili. Watoto wale hawawezi kuendeleza ile mali. Unashangaa magari anayo, majumba anayo, lakini nenda kwa watoto, watoto mataira, hawana chochote. Unakuta watoto wanakuwa machizi, wanakuwa sababu ya kuwatesa na kuwataabisha. Hiyo ni mambo mawili nimezungumza. Jambo la tatu ambacho kitakusababisha uchukie hiyo madhabahu. Jambo lingine la tatu ambalo litakusababisha uchukie, sikiliza, haiwezekani mali inayotoka kwa shetani itoke kwa baba iende kwa mtoto, iende kwa mjukuu. Sahau, sahau, sahau. Haitokeaji hivi ila kungajiri ila kumungirifuti agarsike tokai akoeda ne murose tawat akoeda murose kura. Mzee akifa anaondoka na mali. Shida ni nini? Wale watoto hawajui kutumikia ile madhabahu. Watoto hawajui kuitumikia ile madhabahu. Na tabia ya Mungu yoyote, iwe Mungu shetani au Mungu aliye hai, upako ukitoka kwa Ibrahimu, lazima Isaka ajue kanuni ya Mungu wa Ibrahimu. Jamani, Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo. Kama mzee ameenda kwa waganga akapata mali kupitia waganga, lazima watoto wajue namna ya kuendesha ile mali kupitia ile madhabahu. Vinginevyo kama hawajui, hiyo mali haitaendelea. Na siku zote shetani hawezi kutengeneza kitu cha kudumu, maana yeye Biblia inasema ni mjaribu, na mjaribu siku zote hatengenezi cha kudumu. Sasa mzee ambaye uko bado kwenye madhabahu na kijana ambaye unatafuta mali kupitia madhabahu, mimi nakwambia unapoteza muda kabisa, unapoteza muda. Maana mali hiyo labda kutaenda kwa miaka fulani, baada ya hiyo miaka lazima hiyo mali inafanyaje? Inaisha. Maana shetani hana cha kudumu, vya kudumu viko kwa Mungu aliye hai. Kama tunaelewana, punga namna hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pointi yangu iko hapa, wana tabia ya kujifananisha. Wasomaji wa Biblia, twendeni kwenye maandiko, kitabu cha Kutoka mlango ule wa 7 mstari wa 11. Twende paka pale chini kidogo. Chini paka chini kidogo. Nitakuonyesha mistari michache, alafu baadaye nitasoma pointi nyingine. Leo nataka nipige angalau pointi tatu ambazo katika utendaji wao wa kazi. Hata kama muda unanifunga, nashindwa kupanuka kwenye somo kwa sababu muda unanibana. Sasa twende mara moja. Kutoka mlango wa 7 mstari wa 11. Ungeanzia mstari wa 8 kwa wakati wako, enda kasome mstari wa 8. Soma mstari wa 11, twende mpaka hapo chini. Changamka mara moja. Changamka mara moja. Kutoka.
Kutoka mlango wa 7 mstari wa 11. Nasoma katika jina la Yesu. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na nani?
Na wachawi Na hao waganga wa Misri
Na wachawi na nani? Na hao waganga wa Misri
wakafanya vivyo kwa uganga wao,
wakafanya hivyo kwa uganga wao,
wakabwaga fimbo, kila mtu fimbo yake,
wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
nazo zikawa nyoka.
Nazo zikawa nyoka.
Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao.
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu asiwasikize.
Lakini moyo wa Farao ukawa mgumu asiwasikilize. Twende mstari wa 22. Twende mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Kwa wale wanaoandika, unaandika utendaji wa kazi ya madhabahu hiyo. Itakusaidia. Twende.
Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao.
Lakini waganga wa Misri wakafanya hayo kwa uganga wao.
Na moyo wake Farao ukawa mgumu,
Lakini moyo wa Farao ukawa mgumu,
wala hakuwasikiliza kama Bwana alivyonena.
Lakini hakuwasikiliza kama Bwana alivyonena.
Farao akazunguka na kuingia nyumbani mwake.
Twende Luka mlango wa 8, Luka mlango wa 8, alafu nifafanue kidogo.
Mlango wa 8.
Mlango wa 8 mstari wa 7.
Mlango wa 8 mstari wa 7.
Ehe.
Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao.
Waganga nao wakafanya kwa mfano wao.
Kwa mfano wa hayo.
Kwa mfano wa hayo.
Na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri.
Ehe.
Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuambia, mwombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu, mimi na kwa watu wangu.
Ehe. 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 Luka mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Ehe.
Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Ehe. Sawa.
Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu.
Ehe. Ehe.
Na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikilize, vile vile kama Bwana alivyonena.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, naanza na mstari ule wa kwenye mlango wa 7 kwenye mstari wa 11. Ukirudi nyuma kidogo utakuta habari ya Musa na Haruni kwamba Bwana akamwambia nendeni kwa Farao. Mtakapofika kwa Farao, akitaka ishara kwenu, akitaka ishara kwenu, mtaipiga hiyo fimbo chini, kisha fimbo itakuwa nini? Itakuwa nyoka. Musa na Haruni wakaenda kwa Farao. Walipofika kwa Farao, wakaipiga fimbo chini, fimbo ikabadilika kuwa nyoka. Sema ehe. Ilipobadilika kwa nyoka, unajua kwa Musa na Haruni wakasema, tumemwona Bwana, tumemwona Mungu wetu, leo Farao atakoma. Sikiliza kilichotokea. Farao akasema huo ni mchezo mdogo, huo ni mchezo ambao naujua, tulishachezaga huku kwetu. Akasema enyi wenye akili, enyi wachawi, enyi waganga, fikeni hapa. Wakaja hao watu wengi sana, waganga na wachawi walikuwa wengi, kila mtu akabeba fimbo yake. Hao wakafika mbele ya Farao. Walipofika mbele ya Farao, sikiliza, wao nao wakabwaga fimbo chini. Walipobwaga fimbo chini, fimbo za wachawi na waganga na wenye akili wa Misri, fimbo zote zikawanyoka. Oh, sikiliza kilichotokea. Farao akanyanyuka, inawezekana kwenye kiti chake cha enzi, akasema, Musa, si mnaona swala fimbo kwetu ni kitu kidogo. Kama ni swala tu la fimbo, fimbo kuwa nyoka, hiyo tunaweza tukacheza. Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Nasema hivi, wanaweza wakatengeneza fimbo zao zikawa nyoka. Sikiliza kitu ambacho cha ajabu nilichokiona, ambacho nataka Wakristo mkielewe hapa, iko hapa. Sikiliza, swala kutengeneza fimbo wanaweza wakatengeneza, lakini kuna kazi ambayo hawataweza. Iko hapa, fimbo ikawa nyoka, fimbo ilikokuwa nyoka. Sikiliza, ghafla bin fu, fimbo ya Musa na Haruni ikaanza kuokota fimbo ya wachawi na fimbo ya waganga, moja baada ya nyingine. Nini ambacho nataka niwaambie ninyi ambao mnatafuta majibu ya kutoka katikati ya wachawi, sikilizeni, kutengeneza miujiza wanaweza katengeneza, lakini kwetu kuna fimbo ya Haruni ambayo inaweza kumeza fimbo ya madhabahu ya upande wa pili. Unaweza kusema Eliruma, ndio umeongea, mume wangu ni mshirikina, wazazi wangu washirikina, nimesikia kabisa kwetu kuna madhabahu ya upande wa pili, hainisumbui. Madam, fimbo moja ipo, fimbo ya Haruni katikati Ya fimbo ya wachawi. Hata kama wachawi wapa Kitete wako wengi, hata kama wachawi wa Tanzania wako wengi, bado fimbo moja ya Haruni ipo mtaani, haitanisumbua. Maana kazi ya fimbo ya Musa ni kumeza fimbo ya wachawi wa Misri. Usiniambie mume wangu ni mshirikina, usiniambie mke wangu mshirikina, usiniambie kwetu washirikina. Wewe ni fimbo ya Musa. Hakikisha fimbo ya wachawi wa Misri unahakikisha una meza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikiliza wewe mama, kuna watu ambao wanawaogopa wachawi, wanaogopa waganga. Shida yangu ni kukuonyesha ya kwamba wapo na iko hiyo madhabahu, lakini sijakwambia uogope hiyo madhabahu. Hatuogopi wachawi wala waganga, hatuwaogopi maadam tunayo fimbo ya Haruni, na fimbo ya Haruni itameza wachawi wote. Sikiliza, kuna watu ambao kanisani wakimwona mchawi wanabadilisha kii ya maombi. Sikiliza we mama, usibadilishe kii ya maombi. Ulikuwa kwenye maombi ya toba, sasa unaanza kupiga maombi ya agenti. Sikiliza, mahali popote penye msafara wa mamba, kenge wapo. Acha kenge waende, mamba tuna safari ya kwenda mbinguni. Unahangaika nini na mamba? Unahangaika na nini na kenge? Sisi ni mamba, tuna safari ya kwenda mbinguni. Acha nikupe kitu kingine. Unahangaika nini na fimbo ya Haruni? Fimbo ya Musa na fimbo ya wachawi usihangaike nayo. Iko fimbo ya Musa, kazi yake ni kumeza fimbo ya wachawi. Kazi ya walokole mtaani ni kudhihirisha nguvu za Mungu aliye hai, sio kukimbia wachawi, sio kukimbia waganga. Kazi ya walokole ni kumeza nguvu za kichawi zilizoko kwenye eneo, sio wao wenyewe wanajiunga na hiyo madhabahu. Sikiliza, kama ndani yako iko fimbo ya Haruni, wachawi hawatafurukuta. Kazi yako ni kumeza, kumaliza nguvu zao. Kama ni amina, mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, hao watu wenyewe ambao mtaani mnawaogopa kwamba ni wachawi, kwamba ni waganga. Sikiliza, hapa niko kwenye gereji ya Bwana Yesu. Wachawi nao wako hapa, wamekuja, ni magari mabovu na yenyewe yanahitaji kupigwa spana, na niko hapa fundi wa Bwana Yesu, tunapiga spana. Sikiliza, ukikuta mtu hospitalini usimshangae, maana ni mgonjwa amekuja hospitalini, na miongoni mwa wagonjwa wanaotakiwa kuja kwenye mkutano mmoja wapo ni wachawi na waganga na hao washirikina. Na watu ni waajabu, wakimwona mchawi kanisani, gana lari, gana ni gari bovu inahitaji kupigwa spana. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanashangaa, anasema bareni kwa sharmo, mbona ni mganga amefuata nini kanisani? Wao ni gari bovu limekuja gereji na yenyewe inatakiwa kupiga spana. Na makanika wa Bwana Yesu, niko hapa nimevaa overall ya kazi, na kazi yetu hapa ni kupiga spana. Magari mabovu tunafungua vyuma vibovu, tunaweka spare mpya kwa damu ya Yesu. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Na niweke wito kwenu, hata kama umebeba bonge la ilizi, wewe njoo kwenye mkutano wa Injili. Watu wengine washangaa, marafiki zangu ni watu wa ajabu ajabu tu hivyo hivyo, hata kama ni masela mimi naenda nao, maana hao Yesu ndo anawatafuta. Niko hapa ni fundi wa Bwana Yesu, na niko hapa napiga spana. Sikiliza, baada ya mkutano huu magari yaliyobaki yana barabarani. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wakimwona mlevi wanaona kinyaa kwao. Kuna watu wakimwona mshirikina wanaona kinyaa kwao. Kuna watu wakimwona mchawi tunamkamata, tunamua. Unamuaje? Mimi niko kazini bado, nataka nifungue hiyo spare mbovu ya uchawi, tupachike spare ya utumishi wa Mungu aliye hai. Jamani, niweke wito kwenu wachawi, karibuni kwenye mkutano wa Injili, na nyinyi mnahitaji neema ya Kristo. Haleluya, haleluya. Hainisumbui, hainisumbui. Wao njoni mloge, njoni mchawie, fungeni mkutano. Maadamu nina fimbo ya Musa, ninahakikisha hiyo fimbo ya kwenu haitakuwa juu ya Yesu nilionaye. Haleluya. Unasema Edru makatu gasike, jamani hawataniua. Ndani yangu nina fimbo ya Haruni. Jamani, Bwana asifiwe. He kargera dire mi ama birsumari qasamir daske kharatru.
Lakini siogopi. Wewe na kitambi chako, baba na kitambi chako, na suti, unakimbia mbele ya fimbo ya wachawi wa Misri. Nisaidie kumshangaa mwenzako. Mwambie umetokea mtaa gani? Jamani, Bwana asifiwe. Alafu yani bundi roke. Bundi mnamhitaji wa Iraki. Mke wa kuku. Jamani, Bwana asifiwe. Harkonki, mke wa kuku, si ndio maana yake jamani? Haya, akija jogoo. Jamani, kama atakupeleka kutafuta dawa mpaka Bariadi, mpaka Shinyanga, mpaka wapi, umezunguka mikoa yote. Akija jogoo kama mke wake, yani mke wa kuku, anakutimua. Jamani, Bwana asifiwe. Shida hujajua nguvu iliyoko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaja akisema Eliruma ona ringa kugaragara haibagaringa baguri kudasigera oroga gar haibagaroka gari Yesu, sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu cha ukoo kwetu, hichi ni kitu cha Yesu. Na tukilalaga mguu mmoja kule mwingine kule, tunachapa usingizi gantor humar krka krka, tunakoroma tu namna hiyo, hatunaga shida. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ukichimbwa tu biti, kesho uko kwa mganga. Ukikuchimba mkwara, kesho uko kwa mganga. Unahangaika nini? Njoo tulia ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pointi yangu iko hapa, wana tabia ya kufananisha matendo yao. Kama Haruni akitengeneza, akipiga maji, na wao wanaenda wanatengeneza ishara. Wakaenda mara ya kwanza kwenye ishara ya fimbo, wakatengeneza fimbo zikamezwa. Wakaenda tena kwenye ishara nyingine, wakapiga maji yakawa damu, na wao wakafanya hivyo hivyo. Wakaenda hatua nyingine, wakapata vyura, na wao wakapiga, wakaigiza tena kama tulivyosoma. Wakaenda hatua nyingine, wakaigiza tena. 20 kwenye mstari wa 18, cha ajabu, kidumbwedumbwe cha Yesu, sema amina. Aise, hamwezi kukopi yote. Mnaweza mkakopi mara ya kwanza, mnaweza mkakopi mara ya pili, mnaweza mkakopi mara ya tatu, lakini mara ya nne hamtaweza kukopi muujiza wa Mungu aliye hai. Sikiliza walichofika mahali, wakafika mahali Musa na Haruni wakapiga fimbo chini, chawa wakatapakaa kwenye nchi. Kila mtu jamani, kila mtu anajikuna. Unajua hujai kutafuna na chawa. Enzi zile tukiwa na makaptula na chawa, saa ya jua likiwaka majasho namna hii, wanapita hapa, wanapendaga huku, wanapenda hapa, na kwenye kichwa maeneo haya hapa. Sasa sisi tunajua ukiwakamata namna hiyo unapindua na unasema unateka mateka. Unachukua ile pindo la suruali unapindua namna hii tap. Si mnajuaga wale wa enzi hizo wanaokumbuka tupigane hewani. Sasa sio mfalme, sio manaibu, sio mawaziri, wote chawa. Sio matajiri, sio maskini, wote chawa. Mwangalie rafiki yako, usimwambie chochote, mimi naongea huku mbele. Mwambie hautaigiza mara ya nne. Jamani, Bwana asifiwe. Kafika mahali chawa walipotapakaa katika nchi, waganga wenyewe wakamwambia Farao, hii si kitu cha kawaida, hili ni chanda la Bwana, hii sio ya kawaida. Na wakati umefika hapa Kitete, waganga watahubiri Injili ya kwamba Mungu anayehubiriwa na kina Eliruma, huyo ndiye Mungu aliye hai. Kama kwa Farao alisema, hata kwetu atasema. Sikiliza, halo, wale mnaochawia familia za watu waliookoka, mnachawia familia za watu ambao wanamjua Mungu aliye hai. Saa inakuja waganga watamwambia Farao, hili sio jambo la kawaida. Tumeigiza mara ya kwanza, tukaigiza mara ya pili, tumeigiza mara ya tatu. Mara hii, hili ni chanda la Bwana, hili jambo ni la Mungu aliye hai. Saa imefika hapa Kitete, saa imefika Tanzania. Oh, waganga wameigiza sana, wameeti kwamba wao ni Mungu, wametengeneza miujiza ya ajabu ajabu. Saa imefika ya wao kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba hili sio la kawaida. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mwambie mwenzako usisumbuliwe na ishara za wachawi. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu wakisikia tu ikhumistwale anaona kabisa, yani mganga fulani anaona kabisa, hata anaona mambo yako yote.
Sikilizeni wapendwa, kuona mambo yote sio kwamba ndio tiketi ya kwamba ana nguvu sana. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa pepo la utambuzi. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume utaelewa. Kuona, ngoja nikusaidie, sema ehe. Waganga na wachawi ni kitu kimoja. Kwa wale wanaopingana, ungeenda kwenye kitabu cha Luka cha Kutoka niliyosoma. Wakati fimbo inamezwa, haikumezwa ya waganga ikatengwa, ya wachawi ikamezwa. Ni kambi moja. Na mimi nikuambie kitu kimoja, wewe unayependa sana uganga, sikiliza, unajuaje kutegua bomu kama hujui kutega? Jamani, Bwana asifiwe. Maana yake anayejua kutega bomu anajua kutegua, anajua kutegua, anajua kutega. Unajuaje kuponya kama hujui kuua? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye anayetengeneza magonjwa ndio kesho anageuka anakwambia, she angu wale nitakusaidia. Wote ni kambi moja. Jamani, Mungu na atusaidie. Amina, amina. Nataka nimalize CV zao mazima mazima hapa hapa Kitete, na wao wananisikiliza kwa njia ya redio, wasikudanganye. Wao wenyewe walitengeneza kuharibu watoto wako. Leo wanakuambia tunatengeneza watoto. Hao ni matapeli, ni waongo wakubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Wao wenyewe wanaharibu ndoa za watu. Kesho nakwambia nitakutengeneza, nitamtengeneza mumeo, nitakutengeneza, nitamtengeneza, nitamnyoosha. Yeye ndio aliyetengeneza, aliharibu. Yeye ndio anazuia mafanikio yako. Yeye ndio anazuia mafanikio yako. Ngoja. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi mnafahamu madhaifu yako ni fursa kwa upande wa pili? Matatizo ulionayo ni fursa kwa shetani. Wao waganga wangekula wapi kama sio wewe kuwa na matatizo? Mnanielewa ninachozungumza? Jamani, Bwana asifiwe. Na kuna watu siku hizi sasa hivi wamekuwa digital, wanaandika mabango kabisa kabisa kabisa. Na wamejua matatizo ya watu sasa hivi, nguvu za kiume, matatizo mbalimbali, wanaweka pale kwenye minara ile ya simu, wanaweka pale kwenye nguzo za umeme, wanapachika pale, wanajua matatizo mlionayo. Sasa shida nini? Wametengeneza hicho, wakakitengenezea dawa. Sasa wanawazunguka namna hiyo. Waambie sasa hivi tumeshtuka mtindo wenu, sasa ni kwa Yesu moja kwa moja. Mwambie mwenzako nimegoma. Tunatangaza mgomo baridi, hamna kwenda kwa mganga. Sema amina. Wangapi wako tayari kutangaza mgomo baridi? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusogee hatua nyingine, alafu hata kama sintapita kwenye maandiko, muda wetu umeenda. Hata kama sintapita kwenye maandiko, nizungumze mambo machache. Jambo lingine ambalo wanatumia sana utendaji wao wa kazi, wanahakikisha wamekufunga kwenye eneo la utoaji wa sadaka. Wamekufunga kwenye eneo la utoaji wa sadaka kwa Mungu. Kwa nini wanafunga watu kwenye eneo la utoaji wa sadaka? Mathayo anasema hivi kwenye mlango wake wa 6, Bwana wetu Yesu Kristo wakati anaongea, Mathayo alinukuu kwenye Mathayo 6:19 mpaka 21, anasema wekeni hazina zenu mahali ambapo nondo na kutu na wevi hawezi kuiba. 21 akasema kwa maana hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakakokuwa. Kwa nini wanafunga watu kwenye eneo la kanisani? Na nikagundua mimi Karatu hakuna mahali unanidanganya. Wale mnaonisikia kwa njia ya redio na ninyi mchukueni kipande cha kwenu. Hakuna mahali utanidanganya kwenye eneo hili la Karatu. Nimepita maeneo yote. Watu kwenye misiba wako tayari kuchanga tena kwa moyo mweupe kabisa, hawanunguniki. Watu kwenye masuala ya kuchangia harusi watachangia tena kwa moyo mweupe, hawalalamiki. Wapeleke kwenye masuala ya injili, watu wagumu haujai kuona. Na nini maana yake? Na sija kushangaa wagumu kwa sababu hiyo madhabahu ilifunga eneo la uchumi, ikazuia mapato ya watu, ikazuia. Kwenye masuala mengine wako tayari, ukiwapeleka kanisani ngumu, isipokuwa hapa Kitete tu ndio wako vizuri. Mungu na wabariki. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 12. Wafalme wa Kwanza mlango wa 12. Nasoma katika Isaya, soma mara moja mstari wa 25 na kuendelea. Umefika hapo? Mstari wa 12 tutasoma mpaka pale chini, tutamalizia hapo. Muda umeenda, sina muda wa kutanuka sana kwenye mafundisho haya. Sina muda wa kutanuka sana. 25 tuende pale mpaka pale mstari wa 30 na 30, soma mpaka 30. Mimi napita kimaandiko, sikupitishi kwenye kitu ambacho sijapitisha kwenye maandiko. Soma mara moja. Soma Wafalme wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 25 mpaka wa 30. Soma mara moja katika jina la Yesu. Mbinu wanazotumia, wanabana eneo la watu kumtolea Mungu.
12.
Mstari wa 25 nasoma katika jina la Yesu. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu.
Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu. Akajenga nini?
Akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu.
Akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu.
Akakaa huko.
Akakaa huko.
Akatoka huko akajenga Penueli.
Akakaa huko akajenga Penueli.
Yeroboamu akasema moyoni mwake.
Yeroboamu akasema moyoni mwake. Ndio pointi yangu inaanzia hapo, wasikilizaji na wasomaji wa Biblia. Angalia pointi yangu inaanzia Yeroboamu. Naomba nifafanue Yeroboamu na Yeroboamu. Yeroboamu huyu anayezungumzwa ni mtumwa wa Sulemani. Wakati ufalme umegawanyika katika pande mbili, upande wa Yuda na upande wa Israeli. Sasa huyu ametawala upande mmoja, mwingine ametawala upande mwingine. Huyu sikiliza kitu anachosema, akatawala, akasema hivi, anasemaje?
Yeroboamu akasema moyoni mwake,
Yeroboamu akasema moyoni mwake,
basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi.
ufalme utairudia nyumba ya Daudi.
Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu.
Sikiliza, anasema hivi, ufalme utarudia katika nyumba ya Daudi ambayo yeye alichukua ufalme mikononi mwa mtoto wa Sulemani. Sikiliza kinachotokea. Anasema watu hao wakienda Yerusalemu kwenye ile nyumba ya ibada iliyojengwa na Sulemani, wakienda wakitoa sadaka kule, mioyo ya watu itarudi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo akasema hivi, narudia hujanielewa. Akasema mioyo ya watu hawa itarudi Yerusalemu, itarudi kwa Mungu wao, na ufalme utarudi katika nyumba ya Daudi. Ili kwamba ufalme usirudi katika nyumba ya Daudi, tufanyeje sasa? Sikiliza mbinu anazopanga.
Ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi
Ehe. Sawa. Sawa. Nao wataniua mimi, ehe,
na kumrudia Rehoboamu
na kumrudia Yeroboamu mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akaifanyiza ng'ombe wawili
Mfalme akafanyiza ng'ombe wawili. Huko ndiko Wakristo walikokamatiwa. Huko ndiko Wakristo walikokamatiwa. Mfalme akatengeneza ng'ombe wangapi wapendwa? Wawili wa dhahabu, sanamu maana yake.
wa dhahabu. Akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu.
Akawaambia watu, ni vigumu kwenu nyinyi kupanda Yerusalemu. Yerusalemu ni mbali. Ehe.
Tazama, hii ndio miungu yenu,
Tazama, hii ndio miungu yenu enyi Israeli,
enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
iliyopandisha kutoka nchi ya Misri.
Akamweka mmoja katika Betheli
Akamweka moja katika Betheli,
na wa pili akamweka katika Dani.
mwingine akamweka katika Dani.
Jambo hili likawa dhambi,
Jambo hili likawa dhambi.
maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani.
Watu walikwenda kuabudu kwenye hiyo sanamu.
Tena akafanya nyumba ya mahali pa juu.
Akafanya nyumba ya mahali pa juu. Inatosha. Nilichotaka kukuonyesha mpendwa, nini alikuwa anashughulika nayo? Alikuwa anashughulika na mioyo ya watu, kwamba mioyo ya watu isitoke, isiende Yerusalemu kwa Mungu aliye hai. Sasa utendaji wa hii madhabahu inatengeneza vitu mbadala ambavyo watu katika hiyo watatolea fedha zao, watatoa dhabihu zao, watatoa vitu vyao. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Kati ya vitu ambavyo tutafanyia maombi ya ukombozi ni hela zilizoenda kwenye madhabahu ya waganga, ni hela zilizoenda kwenye mikono ya wachawi na waganga. Hela hizo zitafanyia ukombozi. Tutapiga Yeriko mpaka tufike mahali. Yeroboamu hatazuia hela za Wakristo tena. Hela za Wakristo zitaenda kanisani. Kama ni amina, mpige Yesu makofi na vigelegele. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama.